Kwa almaarufu tunamjua kama Bill kwa wale ambao wanafuatilia Jua Kali, lakini pia siku ya leo amekuja hapa na alikuwa mmoja kati ya judges wa kwenye Uwezo Bonanza. So ningependa kusikia kutoka kwake anajisikiaje kuwa hapa leo na kuna kitu gani ambacho labda kimemfurahisha kwa siku ya leo. Karibu sana Kisa.
Asante sana. Kwanza nimefurahi sana kuwa hapa, nimefurahi, najisikia vizuri. Kuna kitu kimoja kimenikumbusha sana kipindi hicho wakati tunaendelea kutafuta nafasi na kutafuta kuonyesha kile ambacho tuko nacho. Tulishiriki baadhi ya matukio kama haya. Kwa hiyo wakati naona pale kuna watu wamepanda stejini wanaigiza, ilinikumbusha kipindi niko form 2, form 1. Tushapandaga kwenye majukwaa namna hiyo. Kwa hiyo imenikumbusha mbali, lakini pia imenionyesha ni jinsi gani vijana wanaendelea kuamini juu ya talents zao. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Okay, na unawashauri nini wazazi ambao hawawaruhusu watoto wao kushiriki kwenye majukwaa kama haya?
Sijui anataka nini, lakini kiukweli wazazi tuwaamini watoto wetu kwenye kile ambacho wanakiamini, tuwasapoti, tuwape nguvu, kwa sababu kama isingekuwa wazazi kumwamini Diamond, sasa hivi Diamond namuona alipo, Harmonize namuona alipo. Unaona wasanii wangapi ambao wameshafika katika tuseme asilimia kubwa ya kuzifikia ndoto zao kutokana na support ambazo wazazi wao wamewasupport. Kwa hiyo ili mwanao aweze kuwa katika ile top pale, dua zako, support yako ni kitu muhimu sana.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia Hiza ambavyo ameweza kuelezea vizuri kabisa. So mimi nikutakia wakati mwema na karibu sana katika event yetu kwa wakati mwingine kama tutapata nafasi ya kuweza kukukaribisha.
Na mimi ningependa sana kushiriki wakati mwingine. Asanteni sana.
Asante.